Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia ni mstaafu Freeman Mbowe ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema, nimesoma neno la leo katika kalenda ya KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Nimenirutubisha na tamani nanyi mrutubishiwe na hilo. Amesema hivi: je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aonyeshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini nikiwa mioyoni yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote alipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokanayo juu ya mbingu kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza na kukiandika Freeman Mbowe. Nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mwingine anasema bora uwe mchungaji sasa maana huna issue tena. Mwingine anasema mzee aende vacation kwanza. Mwingine anasema sawa, unapoenda kupumzika Freeman Mbowe ukumbuke kufuta ile namba uliyosajili kwa jina binafsi kwenye kuchangia Join the Chain. Mwingine anasema Freeman Mbowe, wewe ni sawa na Diamond. Mwingine anasema si tulikuambia unaenda kutafuta pekeche. Mwingine anasema ujumbe wamrudishie pesa zake. Mwingine anasema milioni 30 sina, nimesoma kanuni na katiba ya chama, sijaona kosa wala sio dhambi kutokuwa na mamilioni hayo. Hii kauli itamtafuna sana Lissu litakapokuja swala la kuweza kuhakikisha la kuchangia bajeti ya chama. Akae tayari kukumbuka na majibu kama hayo. Nimeona Chadema ikishindwa kufanya hata vikao. Mwingine sema wamemchafua sana mpaka huruma, mara kwa mara asali, mara rushwa, atoke hadharani aseme yote yale aliyokuwa anasema uongo ili awasamehe. Mwingine anasema kwamba mstaafu bado haamini kama chama kiko mikono salama. Uzuri ni kuwa kama kimeongeza hata wanachama wapya na muda mrefu, si mvuto wa kisiasa ule uliopotea unaenda kurudi kwa kasi. Chadema haijajengwa na Freeman Mbowe bali viongozi mbalimbali waliopita na waliopo kwa misingi binafsi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.